Nimeona bora nizungumze. Jamani, liwazo la kuhifadhi lile ziwa halikuja tu kwangu mimi kama mimi. Kwa muda mrefu nimekuwa nafanya kazi na wazungu, na kuna siku wakati nimepeleka watoto wangu hapa Ambasha, waliniomba walimu niwatafutie mfadhili wa kuchimba kisima. Kwa hiyo nikazungumza na wale mabosi wangu wakakubali kuchimba kisima. Kile kisima kilichojengewa kibanda pale tulikichimba sisi. Kwa hiyo nilichimba nikamaliza kisima. Baada ya muda wale wazungu walikuja kuja kukagua, kwa sababu ndio sifa yao. Wale wakishakupa mradi sio kwamba anakupa tu, lazima waje tena kuangalia umefanya. Kwa hiyo walikuja wale watu baada ya miaka 3. Walipokuja wakaliona lile ziwa, wakazunguka pote kwenye ziwa, wakanambia, wakashangaa sana wale wazungu, wakanambia hili ziwa baada ya muda litatoweka, nyie mna mpango gani na hili ziwa? Nikamwambia sisi hatuna mpango, kwa sababu hatuwezi kulihifadhi. Kulihifadhi kunahitaji mambo chungu mzima, uwezo hatuna. Akasema basi ni muhimu sana kulihifadhi hili ziwa, kwa sababu huko mbele, vizazi vya mbele wanaweza asilikute hili ziwa, kwa sababu ni ziwa zuri, mna ndege, mna viumbe chungu mzima. Sasa tutafanyaje? Sisi hatuna pesa. Akanipa maandiko wanaojua web, wakaniandikia, akambia fuata webu hii mtapata mfadhili. Tukaichukua, hatuna Petco. Nikatafuta wenzangu, tukaunda jumuiya haraka haraka, tukasajiliwa, tukaandika maombi. Miaka 3 hatujajibiwa, miaka 3 mingine hatujajibiwa, karibuni tukajibiwa. Kwa hiyo tulipojibiwa walifurahi sana wale watu na lile ziwa. Na ukweli ni kwamba kuhifadhi ziwa sio kwamba la hifadhi ni sisi tu. Kuna wazungu kazi yao sasa hivi ni kuhifadhi mazingira. Kuna kitu kama mmekisikia, kuna kitu kinaitwa hewa ukaa tayari, eh? Ni kwamba duniani kote joto limeongezeka. Kwa hiyo wao wameamua kuna jumuiya zinazosaidia kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo hao watu tuliwaandikia wakatujibu.
Sasa naandika kimemo mpe pale.
Sitaki kuzungumza sana, lakini sio lengo tu kwamba tunakuja kuhifadhi ziwa la Shengejuu, kwa sababu tumepata maswali, kwa nini iwe Shengejuu? Shengejuu watu wa mwanzo walikuja Shengejuu moja, lakini tayari tumeandikia maziwa mengine manne. Aliyewahi kwenda maeneo ya Kivugo, karibu kuna ziwa kutoka kwetu Mangu kwenda Kivugo, kama unakwenda Kivugo likiitwa ziwa Mchunga, ilikuwa kupita mchana wewe unaogopa. Sasa hivi hakuna maji hata, yani hata maji ya kunywesha ng'ombe ni tabu. Lakini kuna ziwa jingine laitwa ziwa la Kiji aliyewahi kwenda Wingwi, na kuna ziwa jingine lililokuwa ni njiani na kama ukienda Micheweni. Yote yale maziwa tumekusudia kuyafanya kama ya hapa. Kwa hiyo tusiichukulie tu kwamba hawa wamekusudia kuja hapa, si kwa nini waje Shengejuu? Hatuna lengo tu la Shengejuu, tuna lengo la kupata maziwa yote, kuyahifadhi, kuhakikisha inarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hayo machache, naomba maswali. Asante.